Pwani Habari ni chaneli yako inayokupa habari moto moto zilizojiri hapa Pwani na kwingi kwingineko. Kaa nasi ili
Akizungumza katika makabidhiano ya ofisi huko Chake Chake, aliyekuwa mkuu wa mkoa Kusini Pemba Mheshimiwa Mattar Zahoro Masudi amesema mbali na shughuli za kiuchumi kuna miradi mbalimbali ambayo mkoa umebuni, huku baadhi yao ikiwa imekamilika na mingine inaendelea. Hivyo ameuomba uongozi wa mkoa huo kuhakikisha inasimamia ili iweze kukamilika na kuleta tija kwa wananchi.
Unapokuja kuanza huna kazi kubwa katika suala la kiusalama, lakini hiyo inatupa nafasi ya mambo mengi ya kimaendeleo yanaendelea, yanafanyika. Kwa hiyo shughuli za wananchi zinakwenda vizuri kwa sababu ya hali ya utulivu mkubwa ambao mkoa wetu unao. Iko miradi mingi ya maendeleo ambayo katika kipindi hiki cha miaka 4 imefanyika katika sekta ya elimu, sekta ya afya, maji, miundombinu, lakini pamoja na ustawi wa jamii. Tunajitoa kwa ajili ya kuleta miradi ambayo inagusa wananchi moja kwa moja. Kwa hiyo ni ubunifu wa mkoa. Miradi hii mingi ishaanza kutumika, ukiacha miradi miwili, maana ni soko la Machomane, unapita pale unaliona limeanza kazi tokea Januari. Soko la Mtambile limeanza kazi tokea Januari, lakini pia tuna maegesho ambayo juzi tumepewa taarifa kuwa tayari yamekamilika. Nadhani mkurugenzi sijui alishakabidhiwa au la.
Katika makabidhiano hayo, mkuu wa mkoa wa Kusini Pemba Mheshimiwa Rashid Hadid Rashid ameahidi kushirikiana na wananchi na viongozi kwa kutekeleza yale yote yaliyobakia ili dhamira ya serikali ya kuwaletea wananchi maendeleo iweze kufikiwa.
Kwa maana hiyo, naombeni sana munipokee, tujenge mashirikiano ya karibu ili tuhakikishe tunafanikiwa kwa kiasi kikubwa. Shirikiane tukamilishe haya malengo ambayo yapo. Tumeona miradi mingi ipo ya kimaendeleo katika mkoa huu. Kuna maghorofa yamejengwa, tunayaona, tumashahidi. Tuna matangi ya maji yamejengwa, tunayaona. Kuna hospitali zimejengwa, kuna masoko yamejengwa katika mkoa huu. Sasa ni kuyaendeleza na kufanya kazi kwa pamoja. Tulifanye tukiamua wote. Sasa naombeni sana tushirikiane, tufanye kazi kwa ufanisi mkubwa. Munipokee na mimi niko tayari kufanya kazi kwa mashirikiano na nyinyi. Msiwe na wasiwasi wowote, ndugu wajumbe au viongozi mliopo. Mimi niko tayari kufanya kazi. Niambiwa nendeni huko. Kuna watu wana changamoto nyingi, kuna jamii ina changamoto nyingi za huduma za jamii. Kazi yetu kubwa ni swala zima kalizungumza la amani katika mkoa wetu au kwa Zanzibar kwa ujumla. Maendeleo hawezi kupatikana. Ndeni tufuasimamie amani, utulivu, ulinzi kwa maeneo yetu, tuhakikishe kwamba watu wanafarajika. Sasa ni kuyaendeleza na kufanya kazi kwa pamoja.
Upande wao, mkuu wa wilaya ya Chake Chake Bi Mgeni Khatibu Yahya na mkuu wa wilaya Mkoani Dr. Hamadi Omar Bakari wamesisitiza mashirikiano katika utendaji wa majukumu ili kufikia malengo yaliyokusudiwa.
Mashirikiano, kwa sababu bila mashirikiano kazi hii ambayo Mheshimiwa Rais kataka tumsaidie itakuwa ni ngumu kwetu.
Inawezekana mapungufu yapo kama wanadamu, kama nilivyosema, hatuna hodari wa hivyo kwamba labda pengine kitu nakijua, tunaweza tukaenda njia ambayo sio. Basi tuwaombeni sana sana viongozi wetu, mtushike mkono, huko siko, njia ni hii.
Naye mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Kusini Pemba Yusuf Ali Juma amesema chama kitashirikiana na watendaji wote wa mkoa ili kuweza kuwatumikia wananchi na kuleta maendeleo.
Sisi kama Chama cha Mapinduzi tunaahidi kushirikiana naye kama tulivyompa mashirikiano ndugu Mattar kwa lengo letu lile lile la kwamba serikali na chama tuwe kitu kimoja. Nataka nikwambieni ndugu zangu, hakuna kitu chochote ambacho kitafanyika pasi kuwa na mashirikiano.
Kulike, kushare, kucomment na kusubscribe ili kupata zaidi kutoka hapa Pwani Habari.